Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lilmuttaqin, wala udwana illa ala dhalimin, amma ba'd. Ndugu zangu watukufu watazamaji wa chaneli yetu pendwa ya Al-Hidaya, leo biidhnillahi tabaraka wa taala tazungumzia kuhusiana na ubora wa ilmu. Tazungumzia kuhusiana na fadhilatul ilmi, ubora wa ilmu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema ya kwamba, anasema ad-dunya mal'unatun mal'unun ma fiha illa dhikra Allahi ta'ala wama walahu wa aliman au mutaallima. Dunia ni yenye kulaaniwa na ni vyenye kulaaniwa vilivyomo, illa dhikra Allahi ta'ala, ila utaji wa Mwenyezi Mungu alikuwa ametukuka, wama wala, na yale yenye kuzunguka kuhusiana na dhikri, yale ambayo yameambatana na dhikri ya Allah subhanahu wa ta'ala, wa aliman, na mwanachuoni, au mutaalliman, au mwanafunzi, yani mwenye kujifundisha. Hivyo ndivyo vitu ambavyo havijalaaniwa. Kwa Mtume amesema dunia yote ni yenye kulaaniwa, lakini akavua baadhi ya vitu. Katika vitu ambavyo havikulaaniwa ni dhikri ya Allah subhanahu wa ta'ala, na mwanachuoni na mwanafunzi mwenye kujifundisha ilmu. Rawahu Tirmidhi, hadithi amepokea Imamu Tirmidhi. Wama wala, na vile vitu vya kuizunguka hiyo dhikra, ai taatullahi ta'ala, yani kumtii Allah subhanahu wa ta'ala kwa namna tofauti tofauti. Lakini hadithi kwa na Anas anasema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, man kharaja fi talabi alilmi fahuwa fi sabilillahi hatta yarjia, mwenye kutoka kwenda kuitafuta ilmu basi huyo katika sabilillah, hatta yarjia, mpaka arudi. Mwenye kutoka katika kuitafuta ilmu huyo anahesabika kwamba yuko katika sabilillah, katika njia ya Mwenyezi Mungu, katika kupigana kuipigania dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala isonge mbele. Lakini vile vile hadithi kwa na Umama anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, inna Allaha wa malaikatahu, hakika Mwenyezi Mungu na malaika wake, wa ahla samawati wal ardhi, na watu waliopo mbinguni na ardhini, na vilivyomo katika mbingu na ardhi, hata namlata fi juhriha, mpaka wale chungu chungu katika tundu zao zile, wa hata alhuta, mpaka samaki, la yusalluna ala muallimi nnasi alkhaira, vinamtakia rehma juu ya yule mwenye kuwafundisha watu mambo ya kheri. Kwa ndugu zangu, hapa tunaona ubora wa kule kuitafuta ilmu, lakini vile vile tunaona yule mwenye kuifundisha hiyo ilmu namna gani alivyokuwa ni mbora. Haya, katika hadithi kwa Ibn Mas'ud anasema sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, nimemsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema nadhara Allahu mraa sami'a minna shay'an faballaghahu kama sami'ahu farubba muballighin au amin sami'in. Amtie nuru Mwenyezi Mungu mtu, amnawirishe Mwenyezi Mungu mtu ambaye amesikia kutokana na sisi shay'an, amesikia kitu, faballaghahu kama sami'ahu, akakifikisha kama alivyokisikia. Mtume akasema farubba muballighin, huenda yule anayefikishiwa, au amin sami'in, akawa ni mwenye kuhifadhi mno kuliko yule aliyesikia.
Kwa ndugu zangu, hapa panaonyesha ubora wa ilmu. Leo utaishia hapo, machache hayatosha. Billahi taufiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.